Mjambo wapendwa, ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Vile vile nawatakia neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba, Mungu wa wote, ziwe pamoja nanyi nyote. Ninawashukuru nyote kwa ujio wenu katika kipindi hichi cha jioni ya baraka. Mungu awabariki sana, na kwa wale ambao wanaendelea kutufuata online, tuna familia kubwa online. Mungu awabariki sana, tunawapenda sana na tunawatakia mema kwa jina la Yesu Kristo. Basi bila kukawia, katika kipindi hichi tutakwenda kufarijiana na neno ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Luka, Luka sura 12 na mstari wake wa kwanza. Luka Mtakatifu sura 12 na mstari wa kwanza. Kwa jina la Yesu Kristo tusome. Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yeyote myasemayo gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Amen. Mpendwa, kama ulivyosikia usomi huu, hizi ni habari kuhusu Yesu Kristo ambazo ziliandikwa na mtumishi wa Mungu au mtu wa Mungu Luka kuandikia Theofilo kwa yale mambo ambayo alifunzwa kuhusu Yesu Kristo na kutaka kumpa ushahidi waziwazi kutoka wale ambao waliishi na Yesu Kristo, wale ambao wameona na macho yao mambo ambayo Yesu Kristo alikuwa akiyafundisha. Basi Biblia inasema ya kwamba walipoanza kuongezeka hata kukanyagana elfu maelfu, kama ulivyosoma. Hizi ni habari kuhusu Yesu Kristo alipokuwa akifundisha, watu walikusanyika kama hivi, watu walikusanyika wengi kutoka huko na huko, na katika kusanyiko hilo kukatokea vile vile Mafarisayo. Wale Mafarisayo walikuwa wanakuja kutafuta namna jinsi watakavyomteka Yesu katika mambo ambayo alikuwa akiyahubiri na katika ishara ambazo alikuwa akitenda. Na hawakuja labda kusikia neno la Mungu, walikuwa wanakuja kutafuta mbinu ya jinsi watakavyofanya ili kwamba Yesu apate kuuawa. Na alipowaona Yesu Kristo kama Mungu, akasoma mioyo yao, akaona status ya mioyo yao, akageuka, akaanza kufundisha walio wake. Kama vile leo Yesu Kristo ananituma kwako wewe uliye wake, ya kwamba nije nikwambie ya kwamba ujilinde na chachu ya Mafarisayo. Chachu ya Mafarisayo ni unafiki. Ni unafiki ni kwenda kinyume na kweli. Unajua kweli alafu unakwenda kinyume na ukweli, huo ndio unafiki. Na akaendelea kufundisha akisema ya kwamba hakuna neno lililofichika ambalo halitafunuliwa. Kwa upande mwingine, ndugu yangu, nikutaka kuambia kwamba Yesu Kristo alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba hakuna neno ambalo lilitendwa gizani ambalo halitafunuliwa. Kwa hiyo tumwogope Mungu. Ikiwa Mungu anaweza kuleta neno ambalo lilitendwa katika siri akalitia hadharani, basi huyo mtu wa namna hiyo lazima kumwogopa. Hivyo ndivyo ilivyo. Ujumbe huu ni kwako na kwangu, nikwambia ya kwamba ile dhambi ambayo unaendelea kuifanya katika siri, ipo siku moja itafunuliwa. Kumbe hapana kuishi maisha ya dhambi katika siri. Achana na dhambi, umtafute Yesu. Achana na dhambi, hiyo siri itakuua. Rudi kwa Yesu Kristo, fanya hatua. Jioni ya leo Bado Mungu anakupenda ndugu yangu. Amenituma nikuambia ya kwamba hakuna neno lilitendeka kwenye giza ambalo halitaletwa mwangani, kama vile alivyosema katika kitabu cha Isaya 55 sura ya 6 ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu bado angali anaonekana, na mtu mbaya aache njia zake mbaya. Mungu atusaidie sana. Mtafuteni Bwana maadamu bado anapatikana. Inawezekana ya kwamba kuna muda fulani ambao Bwana hatapatikana tena. Kwa hiyo ndugu yangu, nakutakia kwamba umtafute Bwana maadamu bado anapatikana. Usije kumtafuta Mungu wakati hatapatikana, na huo muda utakuwa muda mbaya kwako, ambao utakuwa ni muda wa kulia na kusaga meno. Basi kwa hiyo nisikuchukulie muda wako, lakini acha nikwambie kwamba leo ujumbe huu unakuja kwako na kwangu, ya kwamba tumtafute Bwana maadamu anapatikana, tuache njia zetu mbaya na tumwelekee Mungu. Mungu atusaidie, na ninaamini ya kwamba tukifanya hivyo tutakuwa wana wa Mungu na paradiso tutaingia. Basi kwa jina la Yesu ninakuombea wewe ambaye bado ungali nashindwa na dhambi, naomba nguvu za dhambi zishindwe kwa maisha yako. Wewe ambaye ungali natenda dhambi za sirisiri, nakuombea Mungu ya kwamba akupe nguvu ushindane na hiyo, ili kwamba uje utubu uovu wako na Mungu apate kusamehe, na siku moja urithi ufalme wa Mungu. Mungu akubariki na akutie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.